Ya matunda. Tukumbuke kwamba tumekuwa katika mfululizo wa vipindi vyetu vinavyoshughulika na mitindo yetu ya maisha kwa jinsi inavyoathiri afya zetu. Tunashughulika na mtindo wa maisha tu. Tunazidi kwenda na tutaingia ndani vizuri sana. Lakini tunashughulika na mtindo wa maisha tu. Bado tuko kwenye kipengele cha kwanza cha hayo yaliyoko kwenye mtindo wa maisha yanavyoathiri afya zetu. Sehemu ya lishe tu, na yenyewe hatutoi kwingine kokote. Tunashughulika na kile Mungu alichosema, kwa kile Mungu alichompatia mwanadamu katika ulimwengu usiokuwa na kifo, ulimwengu usiokuwa na magonjwa, ulimwengu usiokuwa na saratani, ulimwengu usiokuwa na makunyanzi. Na ndiyo maana katika mtindo wa maisha, unajua tutakwenda mpaka tuone jinsi ambavyo hatukutii na ikapindua katika kutuletea matatizo katika afya zetu. Kuna somo kubwa sana Jumanne. Tunaenda kuangalia jinsi mvi na zenyewe na kunyonyoka nywele, jinsi ambavyo kumeletwa na mitindo yetu ya maisha. Alafu tutatumia maandiko na vile tulivyopewa sisi kama vyakula. Mungu akasema. Tutavitumia hivyo kuangalia kwa address swala la mvi. Haleo, siku hiyo tutajipanga kabisa, tutatengeneza vitu, na wewe utakayetaka kununua hiyo product utainunua, kwa sababu vitakuwa ni vitu vinaandaliwa mpaka sasa hivi vinaandaliwa, lakini vitawekwa bayana mbele yako. Kwa ninakuandaa siku ya Jumanne, wewe unayetaka kushughulika na mvi na uchache wa nywele, sizungumzii habari ya kipara. Uchache wa nywele, unataka nywele zijae. Nywele zako zilikuwa nyingi, sasa hivi zinakuwa chache. Ikiwa ni mapungufu, hayo mapungufu yatakuwa addressed. Kwa tutaangalia Mungu akasema. Mungu alitupatia mbegu kama chakula, na tumeangalia mbegu aina nyingi, na jana tumeangazia matunda, kwamba tulipewa matunda yenye mbegu. Hiyo ni agenda ya kwanza. Lakini pia agenda ya pili tulipewa kama chakula. Ninarudia tena, ukila matunda na chakula na matunda kama chakula, hizo lugha mbili haziendani. Ukiwa umepewa lile fungu kama lilivyo, Mwanzo 1 mstari wa 29, likawekwa kwenye karatasi yako ya mtihani, mwalimu wako wa Kiswahili akawepo, akauliza lile fungu linavyosomeka mwanzo mpaka mwisho. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Je, mtakula kama chakula au mtakula na chakula? Utakaposema mtakula na chakula, na uhakika utafeli. Mungu ametupatia matunda tule kama chakula. Iwe ikiwa ni tunda lenye mbegu moja, ni tunda lenye mbegu. Mbegu nyingi ni tunda lenye mbegu. Lakini tumepewa kama chakula. Kwa maana hiyo ni kwamba unapokula matunda na chakula haitakuwa sahihi. Matunda yote ni alkaline. Hata matunda ambayo yana ukakasi ni alkaline. Bora tu yakiliwa kwenye tumbo lililotupu, tumbo lisilo na chakula. Kwa sababu kila kichocheo kinachoshughulika na kumeng'enya matunda chenyewe ni alkaline.
Ili uweze kuelewa ninapozungumza kuhusu alkalinity na acidity, nitakuambia tu kwamba ni hali ya fulani hivi ya utindikali na umaziwa maziwa. Sijui Kiswahili kizuri cha alkalinity, utaniwia radhi, lakini elewa tu ni hiyo hali ya utindikali tindikali, acidity, na umaziwa maziwa, alkalinity. Kwa matunda yana huo upole huo, na kwamba hayo matunda ikiwa tumbo lako liko tupu na kila kichocheo kikaja kikaiangalia, kitaugeuza yale matunda yatakuwa alkaline. Lakini ikiwa uko na chakula ndani, hata kama ni kidogo kiasi gani, vyakula vyote vinakuwa na enzymes ambazo zingine ni acidity. Mchanganyiko wa chakula unazaa by product za tindikali za asidi. Kwa hiyo yale matunda hayatashughulikiwa na yale matunda yataharibika. Nitaonyesha mbele kidogo. Kwa tunapokula matunda kama chakula, zingatia ni saa ngapi ulikula mara ya mwisho. Je, hakuna chakula ndani? Kwa basi na maana muda mzuri wa kuyala matunda ingalikuwa ni muda wa asubuhi. Baada ya kukaa masaa kadhaa 12, una uhakika hamna kitu tumboni, umeamka asubuhi, umekunywa maji, hata hayo maji yenyewe yakamulie katunda kidogo, kalimao, kakamulie kidogo, unywe maji, umekunywa glasi zako mbili, umefanya mazoezi, tutaingia katika kipengele hicho wakati mwingine. Lakini baada ya hapo tumbo liko halina kitu, ule wakati wa kufungua kinywa umefika, ukila matunda utakuwa umekula matunda katika tumbo lililo wazi. Matunda ni bora kuliko sharubati. Unapokula tikiti, ukalila na mbegu zake, ukala na ganda lake, ingekuwa ni bora zaidi kuliko kula tikiti, sharubati ya tikiti. Hata yale manyuzinyuzi ni manyuzinyuzi ikiwa ni tunda, na inakuwa ni tofauti ikiwa ni sharubati. Tikiti kile chekundu, unapokula tikiti kinakaa tumboni kwa dakika 20, mlango unafunguka, duodenal sphincter, unaopeleka lile tikiti kwenye utumbo mdogo, ikiwa tumbo lako litakuwa liko tupu. Na ikiwa ungekuwa na chakula, mlango hautafunguka mpaka mpango wa ule chakula ukamilike. Kwa hiyo kama ndani kulikuwa kuna chakula ambacho kinachukua muda wa kumeng'enya, labda masaa 3, tikiti litakaa tumboni kwa masaa 3 likiwa linasubiria. Na kwa sababu lenyewe maisha yake ya kukaa tumboni ni kidogo, litachacha. Kuna joto, kuna asidi nyingi sana, kuna mavitu mengi sana ndani ya tumbo. Kwa hiyo, kwa sababu uzuri wa tikiti unaachiliwa mlango ule ukifunguka wa kutoka tumboni kwenye utumbo mdogo, hapa kama litakuwa limechachia tumboni, kitakachokuwa kimepita kwenye utumbo mdogo kitakuwa ni kitu ambacho kimeshaharibika. Kwa uzuri wa tikiti hutauona. Kwa sababu kuna mtu mwingine anasema, kwa nini mimi nakula matunda lakini sioni, nina afya mbaya, ninaumwa? Unakulaje matunda yako? Sasa hebu angalia, parachichi linakaa tumboni ukishalila dakika 90 mpaka 120. Umekula vizuri tikiti, parachichi kama chakula, umeshiba parachichi. Litakaa tumboni zaidi ya masaa 2, unasikia umeshiba kwa sababu ya kile kilichoko ndani ya parachichi. Mafuta yanachelewa kutoka tumboni, kumeng'enywa zaidi ya vitu vingine vyovyote. Sasa wewe umekula parachichi na ukala na tikiti. Kwa hiyo tikiti limefungiwa libaki tumboni, kwa sababu tumbo halitakwenda lichague, liseme umekula tikiti na parachichi, naomba nichague tikiti lipite kwanza, liende likaachie uzuri wake kwenye utumbo mdogo. Vyote vitarundikana. Kwa uzuri wa tikiti hautakuja kuuona, virutubishi vyake vitakuwa vinaharibikia tumboni, kwa sababu maisha yake hayatakiwi kuwa marefu tumboni kiasi hicho. Kwa hiyo basi, msingi wa sehemu hiyo ni hivi.
Kwa sababu sayansi ya umeng'enywaji wa matunda hatunayo katika general knowledge ya kawaida. Maana tungelikuwa tuko na darasa letu dogo tunafundishana, tungesema papai linameng'enywa baada ya dakika 30 na embe linameng'enywa baada ya dakika 30. Kwa hiyo kula papai na embe hivyo vinapelekana, na usile tikiti na kitu kingine. Kwa sababu hiyo hatuijui. Jaribu kula aina moja ya tunda kama chakula, na ikiwa hilo tunda linafaa, kula na mbegu zake, kula na mbegu zake, kula na ganda lake, utakuwa umefanya vizuri sana. Kuna vitamini nyingi ambazo hizi vitamini na madini pamoja na virutubishi vingine ambavyo viko ndani, hivi ndivyo vinavyofanya kazi maalum katika mwili. Kwa mfano, mifumo ya umeme, umeme unavyotengenezwa kwenye ubongo, ukiondoka ukienda kwenye moyo, ili moyo ufanye kazi ya moyo, unategemea vitamini na madini kwanza kuutengeneza huo umeme, lakini pia kuusafirisha mpaka ufike sehemu husika. Nyaya zenyewe za umeme zimetengenezwa na virutubishi vya chakula. Moyo unavyofanya kazi unatumia virutubishi vya chakula, na figo ili ifanye kazi inaendeshwa na virutubishi. Kiwanda cha kongosho kinazalisha kwa kutumia virutubishi mbalimbali. Unapokuwa na mapungufu, ina maana basi moyo utashindwa kufanya kazi ya moyo, figo itashindwa kufanya kazi ya figo, na kongosho litashindwa kufanya kazi ya kongosho. Kwa ni vema uzingatie virutubishi vilivyoko ndani ya chakula. Tunapozungumzia kemikali linzi, kemikali zinazotoa ulinzi ndani ya mwili, ni kwa sababu hizi kemikali zinafanya kazi na jeshi la ulinzi la ndani ya mwili wako. Unalo jeshi kabisa lenye makundi tofauti. Askari wapelelezi wapo, wako askari wanaoshughulika na maeneo ya majini ndani ya mwili wako, wale wako askari wanaoshughulika na maeneo ya mafuta ndani ya mwili wako, wako askari ambao kazi yao ni kuziba, pakiona sehemu fulani imetoboka, wadudu wataingia ndani, zinapeleka gundi. Yaani ni jeshi la ulinzi. Hasa hizi kemikali linzi zinafanya kazi kuboresha askari wako, kuwapatia umakini, kutoa taarifa kwa wepesi, na hiyo inakuwa ni kitu kizuri ndani ya mwili wako. Ziko nyuzi nyuzi zinazoyeyuka kwa urahisi. Kwa hiyo zinapoyeyuka zinafanya kazi ndani ya mirija yako katika sehemu za majimaji kwa ajili ya kusaidia hata kutoa mafuta, kupunguza lehemu na kusaidia mfumo wako mzunguko wa damu uende vizuri. Ziko protini. Matunda ni kitu kizuri maana kina uzio joto kidogo. Matunda yana enzyme. Enzyme ni vichocheo. Vichocheo vinavyosababisha shughuli fulani mwilini zifanyike. Kuna vitendo ndani ya mwili havitafanyika mpaka vipate komandi ya kichocheo. Hivyo vinasababisha viwanda vifanye kazi. Hivyo vinasababisha viungo vifanye kazi. Vinatoa amri. Ubongo unafanya kazi kwa staili fulani. Zile amri zile zinazotolewa na vichocheo, ina maana vichocheo visipokuwepo, zile amri zisipotolewa, ina maana utapata mapungufu. Yale mapungufu ndio tunayoita magonjwa, lakini yale inakuwa ni hali zinazotokea ambazo ni mapungufu, ni kwa sababu ya kutokupata kile ambacho kuanzia mwanzo tulipaswa kukipata. Kwa sababu tumeshajifunza juu ya mbegu zilizo kwenye matunda na ubora wake, na wasihi msitupe mbegu. Na namna nzuri ya kula ni unapouma lile tunda tikiti, uma lote kama tunavyokula tango. Osha vizuri kabisa. Tutajifunza namna nzuri ya kuosha mboga na matunda. Tutaiona, tutaosha wote ili tuone. Unaweza ukaosha mboga na matunda, uziondoe kemikali, uziondoe na wadudu, ziwe salama kula na maganda.
Kwa hiyo ukiuma, uma chote. Ukimenya ile chungwa la juu, ile ngozi, basi kile cheupe uma vizuri tu ule chote pamoja na mbegu zake. Kwa mfano nikuulize, maganda ya tufaha ni kitu kikubwa, ni kiwanda kikubwa, kinatengeneza vidonge vya fiber, vidonge ambavyo vinasaidia sana kwa mtu ambaye ana tatizo la kisukari. Fiber, manyuzinyuzi. Hasa wewe unapochukua tufaha unamenya, unachukua embe unamenya, unachukua pea unamenya, unachukua nyanya unamenya, unachukua nyanya chungu unamenya, unachukua biringanya. Yaani una muda wa kumenya na kumenya hata visivyomenywa. Vile unavyovimenya ndivyo ambavyo mwili ulikuwa unataka. Kwa hiyo ikiwa sio lazima usimenye. Na kwa sababu niko kwenye maganda, ninaomba nikwambie vile ambavyo ungeweza kutenda na ganda la ndizi. Ganda la ndizi. Wako watu wana matatizo ya kushindwa kulala, na wao wanategemea kidonge cha hospitali kwa ajili ya kupata usingizi. Bila hiyo hawezi kulala. Chukua ndizi. Hiyo ndizi umeamua kula, basi wenzetu wanachukua ile ganda lake, wanakausha, wanatengeneza vidonge. Sasa wewe huo utaalamu huna, basi chukua ganda la ndizi, litengeneze chai, weka vikombe viwili vya maji, lichemshe dakika 15. Ukimaliza kunywa chai ya maganda ya ndizi. Haleluya! Madini yaliyoko ndani yakiingia kwenye maji na yakiingia kwenye ile chai, kwa sababu kwanza ni matamu, kwa hiyo yatakuwa na ule utamu utamu. Ni chai. Usiongeze rangi, usiongeze asali, usiongeze sukari. Hata leo hii kajaribu, hata leo hii jaribu. Tupia ujumbe pale kwenye ile namba ya simu, ulichojaribu ulikuta nini? Bora tu usiwe umeshiba sana, maana hiyo nayo ni agenda nyingine. Usije ukawa umetoka hapa saa 3 saa 4 ukaondoka ukaenda ukafukia chakula ukashiba ya kutosha, afu ndo ukasema ngoja nichemshe hii chai nione nitalala vizuri. Utaota, utavingirika wewe usiku mzima, alafu utasema niliishia kuota. Hicho sio kibarua changu. Yaani usiku unatakiwa ni kama kakitu kadogo, na ingekuwa si kwa sababu ya kuwa hapa saa hizi saa 10, 11 ingetakiwa uwe ni mwisho wako wa kula. Kula matunda katika tumbo ambalo liko tupu. Usile matunda baada ya chakula. Kuna watu wanaotumia kula matunda wanaita dessert. Amekula vizuri, ameshiba, amepangilia samaki, ameweka nyama, ameweka kuku, ameweka mboga, ameweka wanga, vile vitu vina mafuta, ameona njegere akala, alikuwa anakunywa maji, amekaa sasa ameshiba kabisa. Anasema ngoja nivingojee vipumzike kidogo, matunda ni mazuri kwa afya, kwa hiyo nisubirie kidogo, alafu baadaye sasa ndo nitakula. Masaa mawili yale mavitu bado yamepangana ndani, anaweka matunda juu. Rafiki, ulichotengeneza ni pombe. Na ujapokuwa wewe unasema sinywi pombe, sawa, hununui pombe ukanywa, lakini wewe una kiwanda chako cha kutengenezea pombe, una huko huko ndani kwa ndani. Kwa sababu kitakachotokea ni kwamba ile enzyme inayomeng'enya lile tunda haitafanya kazi na mtumbo huo uliojaa vyakula vya mchanganyiko wote huo. Kwa hiyo lile joto la tumboni, na wakati wa kumeng'enya chakula joto linapanda la tumboni, itaichachisha kama vile unavyoona ukikata tu tunda ukiliweka juu linachacha, linachachushwa, na wewe utatengeneza pombe yako, utajisikia kausingizi vizuri kidogo kama umelewalewa, na kweli utakuwa kama umelewa, na utasema shibe ni mwana malevya. Matunda yanasaidia tatizo la kutokupata choo. Kwa hiyo unapoamua kula matunda, kwa mfano, unapoamua kula matunda katika tumbo tupu, yale yakakaa dakika nusu saa tumboni, mlango ukafunguliwa, yakaingia kwenye utumbo. Yanapofika yatasukuma kilichoko kwenye utumbo, na tayari utakuwa unajikuta baada ya muda unakwenda choo. Kwa hiyo matunda yanasaidia tatizo la kutokupata choo, lakini yanasaidia tatizo la acidity kwenye damu. Matunda yanasaidia kutoa gesi. Matunda yanasaidia mtu mwenye vidonda vya tumbo. Matunda yanasaidia mtu mwenye kidole tumbo. Unapokuwa na shida ya homa, mafua, kumbuka kwamba yana vitamin C ambayo inakupatia kinga dhidi ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo matunda yatakuongezea kinga, kwa hiyo utakuwa huna hizo shida shida za mafua pamoja na homa. Magonjwa ya ngozi. Kumbuka kwamba bidhaa nyingi zile za urembo, mafuta ya kupaka, yanakuambia zimeongezwa vitamini E. Ni kwa sababu ni vitamini nzuri kwa ngozi, hasa matunda vitamini E ndio kwao. Na kumbuka usiache mbegu yake. Mbegu nyingi ziko na vitamini E. Yanakusaidia kwenye magonjwa ya moyo, yanaurahisishia moyo kazi. Unapokula matunda kama chakula, moyo wako haushughuliki na mavitu makubwa, kwa sababu yenyewe yamebeba enzyme, vile vimeng'enyo, vichocheo, yenyewe ndani mwake imeshavibeba, viko tayari. Ni kiasi cha kwenda kwenye utumbo mdogo na kuanza kuachilia. Inasaidia sana kwenye saratani, watu wenye matatizo ya presha kushuka. Tukumbuke kwamba matunda yana wingi wa vitamin B, yanasaidia pia chakula kutumika, chakula kwenda kupelekwa sehemu zake. Kwa hiyo yanakusaidia kwenye hali hiyo. Lakini tutakuwa na somo maalum la namna ya kutunza watu wazima. Lakini pia matunda yanasaidia kwa ajili ya kutoa wrinkles, makunyanzi, na katika hali yoyote ya uzee na katika hali ya ugonjwa. Tutaangalia mgonjwa apewe nini. Tumezoea kwamba mgonjwa mara nyingi tunakimbilia kumpatia maziwa, tunampatia mtori. Hiyo bado sio sahihi. Mgonjwa hali yake jinsi alivyolemewa, tutampatia kitu kingine tofauti na tutafundishana. Matunda yanasaidia sana kwa mtu mwenye tatizo la kisukari. Tutazungumzia tatizo la kisukari kama ugonjwa. Kwa hiyo tutaangalia namna ya kumlisha mgonjwa wa kisukari vitu hivyo. Homa ya manjano kwa ujumla ni hivi: unapotumia matunda, viungo vyako vya mwili wako vinarahisishiwa kazi. Siku hiyo vinapumzika, tumbo ni kama linapata ahueni na unapata virutubishi vingi, lakini bora tu ujifunze kula matunda sahihi. Jamani, tuwe wavumilivu hata kama matunda yako kwenye msimu, tusiwe na shauku ya kuyala yote kwa wakati mmoja katika mlo mmoja. Kula moja na wakati mwingine utakula lingine, na Mungu atubariki sana.